Wote msogee karibu ili kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na vyama vya upinzani.
Mioyo ya Watanzania, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Mikono juu kwa mwenyekiti Chadema Taifa, mikono juu kwa Tundu Lissu, asiyevunja ngumi mchawi. People!
Nataka tuendelee na hii michezo michafu ya miaka yote. Hakikishe tunawakwamisha kwenye kile.
Mnamuona sasa, alizoea kuja hapa akiwa makamu mwenyekiti, sasa amekuja kama mwenyekiti wa taifa. Vigelegele na Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana Morogoro. Watu wa Morogoro wana mapenzi makubwa na wewe, bado wana imani na chama hiki. Leo upo kwenye ardhi ya Morogoro. Watu wa Morogoro ni wale wale, jua linaendelea kuwapiga na wamepigika kweli kweli. Yaani Morogoro inasifika kwa kuwa na mito zaidi ya 1000, lakini maji Morogoro ni anasa. Hatuna namna nyingine, tunaomba sasa utusaidie, utueleze mwelekeo wa chama, na hawa majamaa wasifikiri tukisema no reform no election ndio kwamba watashinda kwa mserereko. Tutasimamia ajenda kwamba hakuna uchaguzi mpaka kieleweke. Tunahitaji haki, tunahitaji watu wakipiga kura na waione kura yao, lakini haiwezi. Tunahitaji viongozi tunaowataka tuwaone madarakani.
Mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Lengo lake ni CCM ibaki madarakani. Sasa haya maneno mimi nayasema sasa hivi, haya maneno yalisemwa kabla hata Chadema haijaanzishwa. Yalisemwa na Jaji Mkuu wa Tanzania wakati huo marehemu Francis Nyalali, aliyeteuliwa na Rais Mwinyi kuangalia utaratibu mpya wa kuongoza nchi wakati wa vyama vingi. Jaji Mkuu Nyalali na tume yake wakasema mfumo huu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM, haufai. Akasema katiba ya nchi hii ni katiba ya CCM, haifai. Na hiyo ilikuwa miaka 33 iliyopita, mwaka 1991. Na CCM wamekataa kubadilisha kama alivyopendekeza Jaji Mkuu Nyalali toka wakati huo. Mnataka twende tena kwenye uchaguzi ili iweje? Niambieni watu wa Morogoro, ili iweje? Kwa kuanzia sasa, mabadiliko au hakuna uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nchi hii ikiamka yote hii, tukaingia barabarani sawa sawa, tutazuia uchaguzi. Tusidanganyane, tusidanganye watu na tusikubali kudanganywa kwamba kuna nafasi tena ya kufanya uchaguzi huru na wa haki katika mazingira haya. Unanielewa? Unanipata? Kwa hiyo tufanye mabadiliko kama wanataka, tufanye mabadiliko kama hawataki, tuzuie uchaguzi. Tusizungumze habari ya kujiandaa na uchaguzi kama kondoo wanaopelekwa machinjioni hawapigi kelele. Unanielewa? Unanielewa Morogoro? Tusikubali tena kupelekwa kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii. Tusikubali tena huu mchezo mchafu ambao tumefanyiwa miaka yote hii. Mnanielewa? Kuna anayetilia shaka kauli yangu? Yupo? Yupo? Sasa jukumu letu ni hili. Tukifanikiwa kupata mabadiliko haya niliyoyasema, mambo yafuatayo yatatokea. Jambo la kwanza, ratiba ya uchaguzi Badilika, lazima ibadilike. Kwa sababu, na itabadilika kwa sababu itabidi tume iundwe upya. Itabidi hiyo tume iajiri wafanyakazi wapya, sio ma CCM haya ambayo yanasimamia uchaguzi miaka yote hii. Kwa tume itaajiri kila mtu upya. Ni kazi ya siku moja hiyo? Itachukua miezi kadhaa. Kwa lazima ratiba ya uchaguzi itabadilika. Tume itabidi itengeneze majimbo ya uchaguzi upya kwa kufuata idadi ya watu. Mnanielewa? Hiyo itafanyika siku mbili, itachukua miezi kadhaa. Mnanielewa? Tume itabidi iandikishe wapiga kura upya.